Umeeleza kwa kirefu sana hapo kwamba Mheshimiwa Rais hili ni jambo lake, ndio sababu akaona linafaa kuwa na wizara yake maalum ili liweze kusimamiwa kwa uzuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati ndo unateuliwa kuwa waziri mwenye dhamana hii, naamini wewe na watendaji wenzako mlikaa mkaona kwamba tunataka kwenda hapa, itakapofika miaka kadhaa, kama kwa ridhaa yake Mheshimiwa Rais ataona uendelee kuwa hapo, malengo haya tuwe tumeyafikia, mipango hii tuwe tumeitekeleza.
Ndio. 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 Ndio.
Ni ipi na unadhani jinsi tunavyoelekea tunaendaje?
Asante sana. Mipango hii ya kutokomeza na kudhibiti ukatili ilikuwepo katika iliyokuwa idara hii ya maendeleo na ustawi wa jamii iliyokuwa imeunganishwa na afya, na ilianza mipango hii toka miaka ya 2000 kule. Ukisoma historia, kuna kitu kinaitwa MTAKUWA, mpango mkakati wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Vilikuwepo, ikazaliwa kama mipango kama 8 hivi huko. Baadaye mpango wa 9 ukazinduliwa mwaka 2017-18 ukiwa unaitwa MTAKUWA, hivyo mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ukawa unaratibiwa na ofisi ya waziri mkuu. Sasa ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu yeye ndo anasimamia sekta zote kwenye utekelezaji wake, akatengeneza ule mpango, akatengeneza kamati tendaji ambayo sasa ilikuwa katibu mkuu wa maendeleo ya jamii na ustawi ndiyo mwenyekiti, na waziri akawa ni yule waziri aliyekuwa anashughulikia afya na maendeleo ya jamii. Lakini kasi yake kama unavyoiona ndio haikuwa vizuri sana kama sasa hivi unavyoisikia, na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia akasema hapana, na tufanye wizara kabisa ipate muda, waziri wake apate muda na timu yake kuifanya vizuri kazi hii ya kutekeleza mipango hii. Sasa mpango ule wa 2017-18 uliisha Juni 2022. Tathmini inaelekea kukamilika ya kile tulichotekeleza, kilicholenga kupunguza ukatili huu wa kijinsia na kwa watoto kwa 50% by that time Juni ikifika. Hasa tumefika asilimia ngapi? Ndio tunasubiri tathmini rasmi iseme, sambamba na kwenda kufungua mpango wa awamu ya pili wa MTAKUWA. Hilo lilikuwa ni lengo la kwanza, lakini ukichukua data za mwaka 2021 Januari Disemba, unaweza ukaona kwamba bado hatujafika kwenye kupunguza 50%. Na hii ni kwa sababu gani? Kwanza, watu wakifanyiwa ukatili wengi hawaripoti. Takwimu zinazoripotiwa ni chini ya 15% ya kinachofanyika kwenye jamii. Kwa hiyo kumbe ilihitaji kuwa karibu na jamii, kutengeneza mifumo, kuwapa moyo waelewe, ili wapate ujasiri wa kwenda kuripoti. 2021 takwimu zinaonyesha za watoto. Nikisema za watoto, maanake utapima sasa kama za watoto ziko hivi, huenda na za wanawake ziko juu hivyo hivyo. Kwa sababu mara nyingi anapokatiliwa mtoto, kumbuka mama atakuwa ameshakatiliwa, amekosa nguvu za kumsimamia. Kwa hiyo ana hali mbaya zaidi. Lakini sasa hivi tunasikia eti wanaume na wenyewe wanakatiliwa, ingawa takwimu sasa shida kuzipata.
Kuzipata wanaona aibu.
Wenyewe wanasema bwana, inakuwaje mwanamume bwana, sisi yani uende ukaseme kabisa. Lakini sasa wanaona eti afadhali usiseme, uyameze moyoni, alafu baadaye ufanye tukio la kihistoria, uishie kuua, uishie kukimbia nyumbani kwako na kuacha familia yako, uishie kwenda jela au kujiua wewe mwenyewe. Sasa tunajaribu kuileta hii ajenda pia ya wanaume ndani ya hii vita, ili waone kwamba kama maandiko matakatifu yanavyosema kwenye vitabu vyetu, mwanamume ni kichwa cha mke. Tunahitaji kichwa sasa ambacho kitapima hivi, nikiamua hivi ndo nakuwa kichwa. Maana kichwa ni uongozi, ndo kina masikio, kina macho, kina pua, kina mdomo, kina nusa. Lazima kichwa kiwe sawa sawa kupima. Sawa nina nguvu, sawa nina misuli, lakini ili niipeleka ile haiba ya uongozi na heshima aliyonipa Mungu, kweli nimekasirika, nimeudhiwa. Hivi nikiamua hivi ndio nakuwa kichwa sawa mimi. Nipige, niue, nifanye ulemavu, nijiue, nikafungwe. Is it right? Wajipime wao wenyewe. Tunaelimisha. Tunadhani kwamba tunahitaji kichwa ambacho kitaona kwamba kuliko sifa hizi za misuli, nichukue sifa za hekima kwamba nimeripoti hili swala wapi. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaunda wizara, kuna maafisa ustawi wa jamii. Usiwaogope, sema mimi na changamoto.
Huyu mwenza wangu mimi hanielewi, watoto wangu mimi hanielewi, huku kichwa kikiwa kinakumbuka kwamba huenda kuna afya ya akili tatizo kwenye mwenza wangu au watoto wangu au mimi mwenyewe. Kwa hiyo tukitengeneza wanaume wa hivyo, kwa sababu ndio wamekuwa watuhumiwa wakubwa kufanya ukatili mkubwa kwa watoto na kwa wanawake, tutapunguza. Kwa hiyo mpango huu unaokuja sasa utaangazia nini? Utaangazia mifumo ya kijamii kule chini, elimu inatolewaje? Na hapa ndio nafasi ya maendeleo ya jamii na nafasi ya ustawi wa jamii, lakini na jamii yenyewe iingie kazini. Lakini tutaangalia wamekubali kubeba hili jukumu, mifumo ikoje itakayosapoti hawa wafanye kazi vizuri. Ndio maana siku mbili zimepita hapa baada ya mimi kufikisha hii ajenda katika level hiyo ya kusikika, wala tatizo limeonekana, tukiwa tunamalizia utekelezaji uliopita tunakwenda kwenye utekelezaji mwingine, tukarudisha tena kwenye ofisi ya uratibu ya waziri mkuu. Sasa waziri mkuu tunahitaji tunapoenda mwaka 2023 sekta zote zirudi. Kama tunaambiwa ukatili unatokea majumbani ya 60%, mikakati yetu ni hii. Kama tunaambiwa ukatili unatokea 40% mashuleni, mikakati yetu ni hii. Labda kwa uchache kabisa niseme hiyo mikakati ambayo tunakwenda kujazilizia pale kwenye mingine iliyopita inayoendelea. Mtoto huyu anakatiliwa nyumbani kwa 60%. Takwimu zinaonyesha mwaka 2021 watoto 11,499 walikatiliwa. Hao ni walioripoti polisi wenye ujasiri. Okay. Kati ya hao waliobakwa 5899. Ukigawanya kwa miezi 12 unakwenda kwa spidi ya 491 kwa mwezi, na ni asilimia chini ya 15 ya walioripoti. Ina maana tatizo ni kubwa, na hizi ni takwimu za kirisachi za UNICEF na serikali na watafiti wengine. Waliolawitiwa 2021 mwaka ule 1114, ukigawa kwa miezi 12 ni wastani wa 93. Lakini ukichukua za Januari mpaka Mei 2022 zimepanda ni 110, maana watu wameanza kupata ujasiri wa kusema. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Wazazi wengine mtoto anakatiliwa mpaka mara tatu mara nne wala hawashtuki. Ina maana roli yao kwenye ulezi ni ipi? Kuna mkakati unakuja. Watoto wao si mnasema wanakatiliwa nyumbani na wengine mashuleni. Joining instruction za shule ambazo tunapelekeaga wazazi wa saini, wajue mle ada shilingi ngapi, wajue mle waje na sijui na nini na nini na nini. Hivi kwa nini zisibadilike, zielezee na content ya hali halisi ya ukatili majumbani na mashuleni, ili mzazi yule asaini na kudeclare au kutoa tamko, mimi nafahamu, mimi najua pia, mimi upande wangu wa kulinda mtoto utakuwa ni hivi hivi na hivi na hivi. Ili hii habari ya kusema nilikuwa sijasikia kwamba mtoto akija nimuulize kashikwa hapa, kashikwa hapa, kashikwa pale, siangalii TV, sisikilizi redio. Kama mwanao anasoma usikilizishwe kwa hiyo joining instruction. Ndio mpango tulikuwa tunaongea pale na mawaziri wa kisekta. Lakini diary, umetoka shule, tunaagiza mzazi simamia hesabu, Kiswahili, kesho sijui aje na nini, asije, kuna visiting days. Hivi kwa nini kusiwe na ka section C au B pale kanako sema kwamba ongea na mwanao, tunamguide mtoto na usaini kama umeongea naye hajaripoti 1 2 3 4 5. Nimepata mfano mzuri sana juzi ile tunaongea pale, tunabadilishana mawazo. Mtoto mmoja aliyelelewa vizuri na wazazi wake na anaongea vizuri na wazazi wake, alienda kwenye school bus. Akifika pale eti konda anamwambia muone huyu mtoto mdogo matako makubwa kama mtu mzima. Imagine. Sasa ile ilikuwa inamdepress mtoto.
Ni ukatili huo.
Ni ukatili mkubwa sana kiasi kwamba asingekuwa karibu na wazazi sijui nini kingetokea. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na wazazi akasema. Hasa wazazi wangapi wako karibu na watoto wao? Wazazi wangapi wanajua kuna tatizo au hawajui? Wazazi wangapi wanajua hii ni role yao kucheck and balance ufahamu na fikra za mtoto? Tunaiingiza hiyo kwenye school diary na kwenye joining instruction ili walau tuseme mashule yote Tanzania kuanzia awali mpaka sekondari, wazazi wote kwa kukijua hiki kitu ambacho kimekuwa enforced na joining instruction na school diaries, tumeimarisha uelewa, tumeimarisha wito wao kuingia kwenye vita na tumeimarisha ulinzi. Hiyo haitoshi. Haya mabasi ya watoto imekuwa ni tatizo. Tulishasema matroni mle ndani lazima wawepo. Wengi walianza kufanya, ambao hawajaanza wataona sasa Januari kama watapaki basi shuleni lisio na matroni. Ndio hicho kikao kinajadili hayo mambo. Lakini kinajadili pia Shuleni watoto wanaandikishwa, alafu hawaendi shule, nyumbani hawapo, wako mitaani wanatumikishwa. Leo ukitoka pale mjini kuna watoto wadogo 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 walitakiwa kuwa shule, hawapo. Lakini kule tuna serikali za mitaa, tule kuna waheshimiwa madiwani, kule kuna mabaraza ya madiwani. Hivi hilo swala ni ajenda kwenye vikao vyao? Lakini sasa lazima iwe ajenda, na sio tu iwe ajenda, izae sheria ndogo. Sheria ndogo zetu, kwani sisi tunaziangalia katika context ipi? Ndio hii wizara imekuja iambatane na kuzaliwa kwa sheria ndogo za maendeleo na ustawi wa jamii. Mathalani, mtoto hayupo shule, kuna kamati ya shule. Hivi inachukua masaa mangapi au siku ngapi afisa ustawi na maendeleo ya jamii kuwa wameshapata hizo taarifa? Wakizipata hizo taarifa wanazipeleka wapi? Kupitia huu mtandao wa SMAUJATA na mabalozi hawa na wananchi wengine, majukwaa ya wanawake, majukwaa ya vijana wa vyama mbalimbali, pia majukwaa ya watoto haya, ili wafike mpaka kwa mzazi. Ngongongo, nini? Mtoto wako shule hajaonekana, yuko wapi? Kama anaumwa ulipaswa kutoa taarifa. Haya, nimechelewa kutoa taarifa, haya basi walau tumemuona. Hayupo nyumbani na shule hayupo, maana ni saini kakimbilia mtaani. Kama hajalala kwako mzazi huyu mtoto siku moja au siku mbili, RB iko wapi kama mtoto kapotea? Kama RB huna, ina maana umerizika, hujui mtoto aliko na umerizika shuleni hayupo. Wewe kama mzazi jukumu lako ni hili, kwa mujibu wa sheria hii ya watoto, ina maana unaingia hatiani. Ile italeta awareness. Hasa anaripoti wapi? Tuna polisi jamii. Jeshi la polisi limefanya vizuri, kata zote karibuni zina mapolisi. Usiniambie RB umeikosa, maanake iko huko huko. Kwa hiyo kwa ufupi, tunafanya haya mambo ili hizo taarifa pia ziingie kwenye vikao vya jamii kuanzia kijiji pale mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mtaa na kata ndio wenye mpango mkakati huu wanatekeleza. Lakini je, kwenye miitasari yao inayoenda kwenye baraza la madiwani wamepaki hizo material? Ndio kitu tunaweza kufanya. Na material yale wakijadili, hawa waheshimiwa madiwani wanaishia kwenye nini? Ndio italeta mwamko wa sheria ndogo. Sasa baadaye hii itakuwa program ambayo tunalinganisha performance ya utekelezaji kama tunavyofanya kwenye lishe, labda kwenye malaria au sijui kwenye vitu gani, ili huku juu viongozi wa kitaifa waweze kusaini, mkuu wa mkoa huyu, mkuu wa wilaya hii ametekeleza. Lakini kwa sababu tuna wanahabari kwenye hizo kamati, tutakuwa tunapata habari haraka sana ya nini kinaendelea, na hapa tunashirikiana na UNESCO. Kwa hiyo hii ni kwa uchache wake katika vitu vipya tunataka tuanze kama quick wins. Lakini mbele ya safari kuna vitu vya mpango wa kati na mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo tutaendelea kuvielimisha kwenye hiyo plani inayokuja, lakini kwa uchache wake, ili tuokoe kizazi cha shuleni mapema Januari, walau hivi vianze. Tuna mabaraza ya watoto na madawati ya watoto ambayo tuliyazindua hapa. Tuliyazindua Juni 2022. Hii mikakati niliyoisema ndio inakwenda ku tie up hapa na kuaffirm utekelezaji wa hayo. Kwa hiyo niseme wananchi wajiandae, wazazi wajiandae, vita hii ni vita kubwa, sio vita ndogo. Hakuna cha wizara moja inafanya, ni wizara zote. Hakuna cha wizara peke yake, ni pamoja na wananchi wote, sekta zote. Kazi iendelee.